Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote 90% ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000 na pia yatakuwezesha kutembelea kwa hali ya hewa ya baridi pamoja na ile ya joto.
Diwani, mimi nikushukuru sana diwani.
Asante sana, asante sana mwandishi.
Sasa kuwa makini huko juu ya mti usianguke bwana.
Yaani kwa kweli huku nashikilia matawi, nipo kwenye jiwe ya tawi kabisa hapa.
Mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Leo nikiambatana na kameramani wangu Anthony Kamunga, tumefunga safari kuelekea kijiji cha Matuli kilichopo Ngerengere mkoani Morogoro kujionea baadhi ya changamoto wanazopitia ikiwemo miundombinu ya mawasiliano. Matuli ni kijiji chenye wakazi takriban 5000 ambao kazi yao kubwa ni kilimo na ufugaji. Watu wote hawa wanategemea mawasiliano ya simu ili kusukuma mbele maendeleo ya kijiji chao. Changamoto ya mawasiliano imepelekea kugundua mti ambao wao wanauita ni mti wa maajabu, ambao wanakijiji wote hao huelekea hapo kufanya mawasiliano. Kitendo cha kuwa wengi wameona vema kufunga makopo kwa ajili ya kuwekea simu unapotaka mtandao ukamate, na hapa nazungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho.
Kimsingi hali ya mawasiliano sio nzuri, na kama ulivyoona huu mti wa ajabu ulioko hapa katika kijiji cha Matuli, idadi yote hiyo uliyoitaja tuliokuaminisha sisi, maana yake mawasiliano yote yanafanyika hapa kwenye huu mti wa ajabu.
Na kwa nini iwe ni hapa na sio sehemu nyingine? Ilikuwaje mkagundua eneo hili?
Hapa chanzo cha kugundua, moja, kutokuwepo kwa hayo mawasiliano, lakini pia ni kuna kijana mmoja alikuwa anahitaji kumtafuta ndugu yake aliyo nje na Matuli, akaja kwenye eneo hili la mti huu uliouona. Baada ya kujaribu kutafuta network, alipofika kwenye mazingira haya, ndio hapo alipoona kwamba network inaweza kupanda kwenye simu yake.
Na mpaka toka imegundulika mpaka hivi sasa ina muda gani hasa kwenye matumizi yenu?
Sasa hivi takriban miaka 3 sasa toka kugundulika kwa eneo hili kwamba kuna mtandao unapatikana.
Okay. Kwa nini kumekuwa na makopo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuwekea simu na badala yake, tofauti na ambavyo pengine wengine tungeamini kwamba mngepanda juu ya mti au vinginevyo, kwa nini kwenye makopo peke yake?
Sababu ya kuweka makopo kama unavyoona, sababu kubwa kwa sababu kila mtu ana shughuli zake, mwingine dereva bodaboda au ni mfanya biashara kama vibanda unavyoviona jirani na sisi hapa tulipo. Kwa hiyo anaamini kwamba akiweka pale ikiita anaweza kuisikia na kutoka kwenye eneo alilopo kuja kufanya mawasiliano na mtu aliyempigia.
Okay. Mimi nimejaribu kutafuta mtandao eneo hili baada ya kuwa nimefika. Nimeweka simu yangu kwenye kopo, mtandao ukashika. Nilipoitoa mtandao ukakata. Kwa nini kwenye kopo?
Kwa nini kwenye kopo? Sababu ingawa inategemea na kopo ambalo wewe umeweka ile simu, lakini kimsingi pale unapopatia network basi usiitoe tofauti na sehemu hiyo uliopatia network kwenye simu yako.
Okay.
Ukitoa hapo network inahama kwenye simu.
Na kitu ambacho kinanishangaza kidogo ni kwamba kila simu inawekwa kwenye kopo lake. Ikishapatikana pale inakuwa hapo hapo, na matokeo yake sasa nimeshindwa kufanya mawasiliano kwa kuweka simu kwenye sikio langu. Badala yake nimeamua kuweka loudspeaker na kila mmoja anasikia ninachokizungumza. Hii inawapa bugdha gani ninyi kama wakazi wa eneo hili?
Cha kwanza kabisa bugza ambayo sisi tunakutana nayo, kwanza kutokuwa na siri. Jambo lako lolote unalohitaji kuzungumza na mtu mwingine linakuwa halina siri, na endapo na inaletea hali ya Kutokuwepo kwa siri, maana yake baadhi ya watu wanakwazika na hilo, kwa sababu hata ukihitaji kuomba iwe msaada au kumwambia rafiki yako kitu kingine ambacho hakihitajiki mwingine ajue, lakini inapelekea mtu mwingine kujua hata kama hakupaswa kujua. Hiyo ni kero pia.
Kuna changamoto gani hasa katika masuala ya kimaendeleo kupitia mawasiliano hapa?
Kukosa mawasiliano ni moja ya sehemu ya kukosa maendeleo, kwa sababu sasa hivi hata ukiwa mfanya biashara, lazima biashara zilizo nyingi lazima utafanya kwa njia ya simu. Lakini kutokuwepo kwa mtandao inapelekea pia maendeleo yakawa duni kidogo, hasa kwa sababu wengi wanategemea kwa sababu shughuli za huku za kujiendeleza ni kilimo. Kwa hiyo pale kipindi cha mavuno unahitaji usafirishe mazao yako, wakati mwingine hata bila ya wewe kwenda, lakini mkifanya mawasiliano mtu anapokea mzigo anakutumia kilicho chako. Lakini kutokana na hali hiyo kutokuwepo kwa mawasiliano, unalazimika uende mwenyewe au ukae hapa kwenye mti ambao huu wa ajabu kwa ajili ya kupeana taarifa kilichopatikana, na hata mwingine hakupaswa kujua leo unapata kiasi gani, inalazimika ajue kwa ajili ya mawasiliano kutokuwepo.
Wewe umeshakuwa ndani ya uongozi hivi sasa, kuna mchakato gani ambao tayari mmeshaanza kufanya kama serikali kuhakikisha kwamba tayari bugdha hii ama adha hii inaondokana na wakazi wa maeneo ya Matuli?
Kwa bahati nzuri kwa mbunge ambaye sasa hivi tunaye, tulishaanza kumpa hiyo kama moja ya kero tulio nayo wana Matuli, na yeye ametuahidi kuwa analifanyia kazi. Na kwa bahati nzuri juzi tarehe 7 walikuja watu wa TCRA, watu wa mawasiliano, na jana walikuja kampuni ya Tigo, wametuambia wanalishughulikia kabla mwezi mmoja. Watu wa survey watakuwa wamekuja kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ujenzi wa mnara.
Okay.
Yeah.
Wote tumezungumza na diwani wa eneo hili, mimi na wewe na hao wengine wote wanatusikiliza. Mmeshajaribu kukaa wewe diwani pamoja na mbunge kwa pamoja mkaweka maridhiano ya pamoja kuhakikisha swala hili mnalipushi kwa kiwango kikubwa?
Ahadi hiyo ipo, ingawa kwa hatua za awali tulianza kulizungumzia hilo Ijumaa ya wiki tuliyoimaliza, lakini pia Mheshimiwa diwani wataapishwa tarehe 11 kwa ajili ya kuweka mikakati ya maandalizi ya mtandao.
Okay.
Ikumbukwe kuwa kijiji cha Matuli kipo katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, ambapo mbunge wake ni Hamisi Taletale au Babu Tale. Nimepata fursa ya kuzungumza na diwani wa eneo hilo kwa njia ya simu kuhusu changamoto hii. Alikuwa na haya ya kusema.
Kwa upande wa tatizo hili tulishamweleza mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ametuambia mwezi wa 3 minara tutaipata. Kwa hiyo swala lililopo ni kwamba kwa sababu yeye kashatuahidi tunamwamini. Hilo ndio hatua ya kwanza, lakini bado hatujaapishwa. Tukishaapishwa tunaanza kwenda ofisi hadi ofisi kuhakikisha wananchi wetu mwaka huu japo mwaka ujao wanapata mtandao. Ndio kubwa ambayo maoni tulionayo.
Wanakijiji nao walikuwa na haya ya kusema baada ya kuzungumza nao.
Na changamoto kama hujafika hapa basi mawasiliano wewe hutapata.
Okay.
Maana ndio changamoto tulio nayo, mawasiliano huku kwetu ni magumu sana. Paka ufike mahala hapa uweke simu kama dakika 5 hivi minara ifike, basi upate kutumia simu.
Okay. Kuna nini mmeweka nini kwenye vikopo? Kuna mtandao wenu huko kwenye vikopo humu ndani?
Hapana, kwa kweli hakuna mtandao wote tulioweka kwenye vikopo, ila kwa kushikilia simu muda mrefu tukaona tufunge tutengeneze vikopo hivi, ukiweka basi nakaa kwa muda mrefu hapo minara inafika na unaweza ndio kuitumia.
Ama saa hivi hakuna janja janja yoyote iko hapa. Bwana, nimeweka mimi simu yangu pale ikakamata. Nimetoa tu hivi kidogo mtandao ukapotea. Vipi?
Kwa kweli sijui, labda mti wenyewe ndio unaleta unavuta mtandao.
Okay,
Maana ujanja ujanja mwingine hamna.
sawa sawa. Unaiambiaje serikali pamoja na viongozi wa serikali kuhusiana na adha hii ambayo mnaipata maeneo haya?
Sisi kwa kweli tunapata shida sana. Kama tutapata minara na sisi tutengenezewe tutashukuru.
Aha, mimi bwana ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika kijiji hichi, na miongoni mwa sehemu maalum kabisa ni katika mazingira haya ni kulinda hali ya utulivu, ili mradi watu wasije wakaondoa hayo makopo kwa ajili ya watu kukosa mawasiliano.
Okay.
Naam.
Kuna changamoto gani kubwa hasa ambayo wewe unaiona ukiwa kama mlinzi? Kuna watu pengine wameshafika hatua ya kutaka kuiba makopo au imekuwaje?
Changamoto kubwa kama hiyo haipo kwa sababu wengi wanaipata huduma hiyo, pia tunashirikiana moja katika ulinzi. Naam.
Okay. Mfano ikatokea mti huu mtu akaja akaukata, inakuwaje?
Kiukweli ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa, hatujui msiba huu utakuwaje katika mti huu utakapokuja kukatwa. Tujaelewa kabisa. Lakini
Wewe kama mlinzi, tamko lako juu ya ulinzi wa mti huu ni lipi?
uendelee kulindwa mpaka tutakapopata mnara.
Kwa maana hiyo, huu ndio unaotumika kuwa mnara wenu nyinyi.
Naam, huu ndio unatumika kama mnara.
Okay. Na hapa mitandao ambayo inakamata ni mitandao ipi?
Hapa ni mitandao Tigo, Airtel, Vodacom ndio mitandao inayokamata hapa na Halotel.
Na Halotel.
Naam.
Okay. Unawaambia nini wananchi?
Mimi na wananchi nawaambia kwamba kiukweli tulinde maeneo haya kwa ajili ya kuendelea kupata mawasiliano mpaka mamlaka husika zitapokuja kututatulia zoezi hili la mitandao.
Na viongozi wa serikali, una tamko lolote au una ombi lolote kutoka kwao?
Mimi naomba katika viongozi wa serikali, kwa sababu walishaanza hatua za mwanzoni, tulishatoa kero zetu mpaka mbunge alifika hapa, aliingiza kwenye makopo haya haya. Kiukweli wafanye jitihada za haraka katika kuleta mitandao. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nikiwa kwamba ni afisa wa CHF katika kijiji hichi, na huwa katika usajili wetu mwingi sana tunatumia network. Kwa hiyo tunapokosa network, kiukweli kabisa hatuwezi kufanya shughuli zetu vizuri, kwa sababu taarifa unazituma kwa shida mpaka uje hapa, na pia watu wanapokwenda katika mahospitali taarifa hazionekani kwa sababu network hakuna mpaka waje hapa, na hicho kitu hakiwezekani kwa hospitali kuja kufanyia hapa.
Babu Tale alishafika na kuweka simu yake kwenye kikopo na akafanya mawasiliano.
Naam, alifika akaweka pale na alishangaa sana, na akapata.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa ni siku 4 zilizopita hivi.
Siku 4 tu.
Hakuna siku nyingi sana zilizopita.
Yaani mimi niko katika sekta ya usafirishaji.
Okay. Juu ya mawasiliano, unapofika maeneo ya Matuli, kuna changamoto gani?
Kiukweli network haipatikani. Na ndio kama hivyo mpaka tupande juu ya miti au tuweke kwenye juu ya vikopo au juu ya kipaa cha nyumba. Ukawa unatafuta network ndio unaipata tena kwa shida.
Okay. Na nini ambacho wewe unaweza ukakizungumzia hasa kuhusiana na viongozi pengine wa serikali juu ya eneo hili, hasa hasa katika miundombinu ya mawasiliano?
Yaani viongozi walijisahau kwa kweli. Kidogo walijisahau viongozi, lakini tunashukuru tumempata mbunge mpya hapa, kidogo anatuonesha mwanga. Anatuonesha kidogo mfano. Kwa mfano kama barabara ilikuwa changamoto pia, lakini ameshaanza kukwangua na akashaanza kumwaga mwaga vifusi. Na hili swala la mtandao naye mwenyewe pia alifika hapa akajionea mwenyewe, naye akatumbukiza kasimu kake kwenye kakopo pale akapata kidogo mtandao, lakini ndio changamoto hivyo, huwezi kuchati kufanya nini mambo yetu ya mjini huko tena huku shida kidogo.
Okay.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote 90% ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000 na pia yatakuwezesha kutembelea kwa hali ya hewa ya baridi pamoja na ile ya joto, iwe kwa barabara ya vumbi au ya lami, na hauwezi kupata pancha kwa urahisi. Uimara wa matairi ya Boto utakufanya uende Endeshe gari lako huku ukiwa unajiamini zaidi. Fika ofisini kwetu mtaa wa Livingstone na Tandamti, Dar es Salaam, Tanzania. Au kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0784 21 22 33 au 0717 44 00 33. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma popote ulipo. Boto Tiles ni tairi imara na uhakika kwa safari zako.